Tu majukumu ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa utayaona. Majukumu ya mwenyekiti wa serikali ya kitongoji yameandikwa. Ukienda kwenye majukumu ya serikali ya kijiji yameandikwa. Naomba niwasomee haraka haraka. Majukumu na kazi za mwenyekiti wa kijiji ni kama ifuatavyo. Atakuwa ndiye mkuu wa serikali ya kijiji. Atakuwa na wajibu wa kuitisha na kuongoza mkutano yote ya halmashauri ya kijiji pamoja na mikutano mikuu ya kijiji. Lakini endapo mwenyekiti huyo hatokuwepo, basi wajumbe wa mkutano husika wanaweza kuchagua mwenyekiti wa muda wa kuongoza mkutano huo. Atakuwa mwakilishi wa kijiji katika kamati ya maendeleo ya kata, na atakuwa atawahudumia kwa usawa wanakijiji wote bila kujali tofauti za kisiasa, kijinsia au kidini. Atakuwa mfano wa uongozi bora na utendaji bora wa kazi kwa kuwa na shughuli zake mwenyewe za kujitegemea. Uwenyekiti wa kijiji au kitongoji au mtaa sio ajira, sio duka la kuchukua shilingi 2,000 au 3,000 za kuwaandikia barua wananchi wanaohitaji dhamana au utambulisho katika taasisi mbalimbali. Hatotumia nafasi hiyo ya kuwa dalali wa kuuza mashamba ya watu, mimea ya watu, ardhi za watu na kuchukua 10% au kiasi chochote cha fedha katika mauziano yanayoweza kufanyika katika kijiji hicho. Na hii imesisitizwa ya kuwa awe na shughuli zinazomuingizia kipato yeye binafsi, ambapo zaweza kuigwa na wanakijiji wenzake. Kama ni makulima awe mkulima, kama ni ufugaji awe mfugaji, kama biashara afanye biashara. Lakini haki, usawa kwa wote imesisitizwa. Ndugu yangu, ndugu zangu, kuna umuhimu mkubwa kabisa wa kushiriki chaguzi za kuweka viongozi katika maeneo yetu. Kuna faida kubwa sana ya ulinzi na usalama. Kutokuwa ukipata mwenyekiti bora, maana yake utakuwa na uhakika na usalama wa maisha yako. Hautabambikiziwa kesi, hatokuwa yeye ndio risasi kidole. Kama kuna wahalifu wanamtafuta mtu akaonyesha usiku nyumba ya fulani ni hii, baadaye anaondoka mtu anakuja kutekwa katika maeneo hayo. Kwa ndugu zangu wa Mlali, ni muhimu sana kujitokeza kujiandikisha tarehe 11 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 20. Ndio unajiorodhesha katika daftari la kijiji, la kitongoji, la mtaa, ili upate haki ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu kumchagua kiongozi unayemtaka katika eneo lako. Ndugu zangu, chama cha ACT Wazalendo tumejipanga vyema kusimamisha wagombea makini, wagombea wenye sifa nzuri katika maeneo yenu. Tunawaomba mtuunge mkono tupate viongozi wazuri ili tulete mabadiliko na kusimamia vizuri miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yetu. Majuzi tulikuwa Ngerengere pale Kisanga stand, tunafanya mkutano wa hadhara kama hivi. Tumeshatoa taarifa ya kufanya mkutano huo kwa OCD, tumetoa taarifa kwa RPC. Cha ajabu, mwenyekiti yule akachukua mabaunsa kama 7 hivi, akaja kuvamia mkutano wetu na akawa anataka kibali cha mkutano. Tukamwambia, mheshimiwa, hicho unachozungumza kwa sheria ipi kwamba sisi makamu mwenyekiti wa chama taifa anakuja kwenye kijiji chako, wewe unahitaji kibali?
Polisi hawatoi kibali. Polisi wanapewa taarifa na wao wanaijibu taarifa hiyo, ima ya kuendelea na mkutano au kuto kuendelea na mkutano. Hatuombi kibali. Lazima ieleweke hili. Na tunashukuru kuna maeneo tumepata ushirikiano mzuri na vyombo vyetu vya dola katika kuendesha hii mikutano. Tuna imani tutaendelea hivyo mpaka mwisho. Lakini tutakapokuta ukorofi tutamshughulikia kama tulivyomshughulikia mwenyekiti wa Kisanga stendi, ambapo alipotuvamia akavunja maiki, wananchi wakamzunguluka, wakamkamata, wakamfunga kamba, wakaenda wakamtupa polini huko, wakamwambia siku nyingine uwe na adabu na viongozi wa vyama vya siasa. Kama CCM mnawaruhusu wafanye mikutano, kila kukicha Kinana yuko barabarani, kila kukicha Makalla yuko barabarani, kila kukicha Samia yuko barabarani, anafanya kazi za serikali, mafuta hayo hayo ya serikali yetu, ya kodi zetu, anasimama hapa, kidumu Chama cha Mapinduzi, watu wanatika kidumu, anafanya siasa. Ndugu zangu, kama CCM ina haki ya kufanya siasa, na sisi ACT ni chama halali kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria, na tuna haki ya kufanya mikutano. Mwenyekiti wetu wa mkoa, wewe kazi ni kwako, upange ratiba zako, vijiji ni vingi, uje uwahutubie wananchi, uhamasishe kama ambavyo makamu mwenyekiti alivyokuelekeza katika kikao chetu cha ndani.